Mambo vipi? Chizzi Podcast kama kawa kama dawa.
Wagwan Chizzi Podcast.
Newton kama kawa mzee.
Tuko ndani, tuko ndani mazee.
Niko na Gen Z, unajua representative. Unajua sasa ni representative wa maGen Z.
Wa vijana wadogo.
Unajua kuna watu wakisikia tukibonga wanaweza shindwa hiyo conversation imeendaje. Lazima understand Jemo ako 23, si ndio?
23 naingia 24 kesho kutwa.
Si ndio? Na mimi naye niko ka 45. Unajua mtu wangu, mimi naye nimekula chumvi.
Umepitia maisha ngumu mzee.
Ndugu naye nimekula chumvi. Unajua nimeunderstand hiyo msemo inamaanisha nini vile nimeanza kuwa buda.
Lakini
Inamaanisha umekula yani magoti zinaanza kuwa weak buda.
but wewe unajua saizi kwa mwaka yako ya 5 nasikianga ka life kanaanzanga ka 40. So saizi wewe ndio uko ka toddler toddler, unafaa uniambie.
Ai. Unajua life inaanzaga 40 kwa wale watu wako na kakitu.
Aha. Hapana, life inaanza tu 40. Wewe ukishafikisha miaka 40, juu wewe unajua kukuwa na kakitu ni relative.
Yeah.
Like kukuwa na kakitu ni kakitu yako inaweza kosa kukua kakitu ya mtu mwingine, kakitu ya mtu mwingine.
Oh.
So wewe hiyo kukuwa na kakitu wewe ndio unajiambia.
But ukikuja kuangalia una sense that kimaisha kile kumachua kuhusu vitu mingi, mwanaume inakuanga ni 40.
Ni ka 40.
Hata hizi vitu kama heartbreak ndio Mungu anakuambia. Si uliza mashore watakwambia. Wanaume wako 40 jo mtu wangu. Wanakuwa heartless mtu wangu. Wanapata hata manzi amesukumiwa kende ingine haina wengi. Naambia mnataka niwatengenezee mayai. Because sasa ushaona drama maisha yako mpaka umechoka.
Umechoka.
Unajua nini inaendelea pale. Unawatengenezea mayai. Unawambia ndugu, inaonekana ni kama uko na stress. Hujafurahia mambo ya nyumba.
So tuseme wewe ukikuanga ka 45 na unaongelelea watu wenzako wenye wako ka 45.
Yes. Watu wenzangu wenye wako 45.
Tuseme wewe body count unaweza kumechapanisha dhao ngapi?
Wacha nikwambie ukweli sasa wa maneno. Hiyo inalingananga na pesa umekuwa nayo ngapi.
Hapana, unajua hii kitu pia wewe ni uko Shamakhokho, Wafula anatandika tu mabibi wa sita, ana kakitu ni kuku tu kila siku.
Bro, it doesn't matter. It doesn't matter. Unajua pia mademu wamesota pia wako na standards. Huwezi ingia tu kibich hivi ati dem akupatie vitu. Lazima utafika standards za hiyo area, umemchukulia Crocs zile ziko hiyo area zinasema. Unaelewa? Unafikiri ati itakuwa ni hivyo nini? Au ukipanda semi middle class, au pia si unajua wako na standards zao, umempeleka wapi? Unajua umempeleka coast ama umempeleka majuu, unajua. Na ikifika hiyo upper middle class, umempeleka majuu wapi? Because dubs asha, Si unaelewa?
Ashaenda, ashaenda. Like wewe unaongelelea tu Vera, si ndio? But unajua,
Vera gani?
unajua ukicheki vizuri mimi nikikuuliza hivyo nilikuwa namaanisha aje?
Yeah.
Kama wewe uko hali mbaya, like kuna mademu wenye kwa hali mbaya kila like ukiwa tu level yako, kama wewe ni mse wa mjei kuna mademu wa level ya mse watu wa mjei, wacheki.
Yeah.
Kama wewe ni lawyer kuna mademu wenye ni ma level ya, ni mademu wa maloya.
Mademo maloya.
So wewe kwa hiyo miaka yako sasa zile level umekwanga na mademu wa level ya.
Mi wacha niseme, unajua nilikuwa addict wa pombe. Ukiwa hauwezi kuwa mtu wa pombe na ukuwe mtu mademu, hazipelekanangi.
Mi si mimi nadhani ukishaenda klabu zikishashika ni kumbao, ushaanza kuona matako pale.
Zi mi jo nilikuwa nimenokite hii mbaya jo.
Walai.
Mi nilikuwa gata na blackout kwa club jo. Mi nilikuwa sinjapigia wase story.
Sasa si
Mi nilikuwa natolewa na mabonsa na msanii nini nakusumbua bana. Watu wameshaenda nyumbani.
unajua mimi na expect aje? Unajua mimi na expect aje zikishika tu kidogo ndio wale madem pale.
Yeah.
Juu sasa
Sasa kuna watu walikuwa hivyo tulikuwa tunakata nao maji.
oh, we yako ni zikishika kushika.
Wale zikishika buda jo, mnaweza pigishwa raundi mpaka Naivasha na kutafuta.
Wako wapi madem?
Unashinda huyu jamani nini? Lakini sasa mimi zangu zilikuwa sasa ni ma blackout hazijuani, si unaelewa? Tena tena mpaka Moro. So niliwaste time mob sana kwa mabasi. So sikuweza ati kuwa atika player. And then unajua bado pia ukiwa mlevi hiyo design haujiangaliliangi hata maslahi.
Oh, hata we vile unakaa.
So nilikuwa natembea na njumu nyingine buda, unaweza sikia ikitupa ukiwa farthest, lakini niko na doa ya kujibaia tei.
Kakuota.
So ukiniletea za ovyo nakwambia nini? Haya.
Mimi najibaia.
Najibaia pombe, umenunulia pombe unaniambia nanuka. Nimekuomba pombe yako, kunywa pombe yako.
Hapana.
So mademu akisha kucheki hivyo hadi ukipiga kelele wanaona ule jamaa zizi.
Madem. Hiyo so mi sikuingiana. Kuna wale ambao kama Mwafu unaona ukienda kwa iko nini anasemanga. Unajua Mwafu hakuwa anakata maji. So Mwafu alikuwa na hizo ma sex capades. Unaweza ukicheki iko nini?
Mwafu nasikianga anasemanga amedinyana mbaya.
Si unasikia hata alikuwa ngarifu yangu, mimi nilikuwa naenda huko nikiwa tiang mbaya. Si unasikia mimi nilikuwa naenda huko nikiwa tu waba. Mi vako zangu zilikuwa tu ni waba. Hata nikiendaga hizo maeria nilikuwa tu niko na six pack. Buda nilikuwa natembea na waba kila mahali na wala sikudanganyi. Mimi nilikuwa na zile vako za Sonko. Zile ukiniona na chupa ya waba.
Ndio hiyo sasa.
Hizi ya maji ya kunywa. Wewe usishinde ukiomba. Unajua kama unanijua, unajua nini naendelea?
Nini inaendelea?
Na kama wewe ni wa chama yangu, tutaanza tu kushare ukijua gani nini naendelea.
Inaendelea, inaendelea, inaendelea. So ulikuwa umechangamkanga hiyo design.
Mimi nilikuwa nimechangamka na tai. So kuna wale ambao wako na mabody count hapa nje mzee. Wako nazo budu. Kuna watu wamebeba mizigo.
Sasa wewe after hiyo story yote zako ni ngapi?
Zangu acha niseme ziko kidogo. Joka hazijafika hata kinde mtu wangu.
Hapana, hapana.
Zangu si unajua, si nimekwambia mi nilikuwa nakata maji kwa ma clubs zile unaweza sema.
So tuseme kama hazijapita kinde na tuseme ulianza kudinyana ukiwa class, ukumbuke uliniambia uli move out ukiwa 14.
Si ku move out na dem.
Si ku move out, si kwani hukuanza kudinyana after ku move out?
Zi.
Ulianza after
Mi sikuokotana mpaka I think my 18th birthday hapo.
18th.
18th, before 18th, 17th before 18th.
So kama
Hapo na si ati ni kufiakana ati ile nini nini. Ni ile tu kukaguzisha unaisha then unaambiwa usinisumbue and then kanaishia. Wewe sijui kama unaelewa hiyo ya kwanza hiyo.
So kama uko 45 na ulianza kudinyana ukiwa 18.
Buda ni interview.
Si utulie.
Buda ni interview ya ngono.
Miaka zingine tatu uko 48. Kwa maana hizo ni miaka 30 na unasema umepita na madem 10. So umekuwa ukipita na madem watatu kila miaka ngapi? Hapana.
Ay, yeah. Mi unajua mi nimetulia na mama miaka mob sana. Si unaelewa?
Oh.
Nilitulia na mama, unajua mama tulichukua na nikiwa kitu kama 29 hapo.
Aha. Oh, we basi tei basi ulikuwa umechangamkanga mazee.
So na bado hiyo time nilikuwa bado nimechangamka na tei mbaya. So tulichukua na kaa bado tuko matei kuru. So bado jo ma honeymoon zetu za kwanza kwanza ilikuwa ni mabana kurudi kejani saa 9 usiku.
Jua dhani mtuka. So ilikuwa ni nyinyi tu wawili.
Vile watu hiyo walikuja niko kwa sasa unajua utaacha nani utaacha uji. Hatuwezi enda sisi wote kwa ba. Unajua hiyo ndio inakuga. Watu walevi wananimezea.
Inaharibingi maneno.
Inaharibingi mzee anamwambia itabidi niende solo. Mama anasema itabidi tuende na wewe.
Atuende na wewe. Na mama ukienda solo yeye pia anadai aende solo. So aha.
But anyway tuingie kwa podcast baba. Sasa imeingia tena ni ma interview za ngono hizo mambo gani sasa hiyo.
Masuala nyeti.
But tukiingia kwa story, Natembeya imekuwa ni leo leo. Hii video utaiona kesho. But leo leo Natembeya nimecheki, amekutwa kwake na wale ambao wanasemekana ni maofisa wa ni anti-corruption, si ndio?
Ni anti-corruption EACC.
EACC. Walimkuta kule Kitale, katika nyumba yake. Tumecheki na hiyo video hapa buda. Waliingia and then sasa I think after pilka pilka watu wakaambiana, si unajua huko Moshadha Manduthi vile wagani one time.
Yeah. Mbaya mbaya mbaya.
Wako kwa Natembeya, wako kwa Natembeya.
Si unajua kwanza huko hivyo ni Kitale.
So
So hapo unaweza pata nduthi za Mulamwah ni kama Ruabe.
Yes.
Hiyo mtaa Mulamwah anakuanga na masenke. Ya Mulamwah anakuanga na
Aya, mnamwona kwa gharama senke hiyo area aya.
Mulamwah anakuanga na masenke Kitale.
Oh, aya.
Si huko ndio kwenye anajenga nini mansion yake.
Oh, by the way, congratulations.
Pande za Kitale.
Si mansion yetu tuwaga tunaijenga tu hapa juu, hapa hewani.
That itakuja itakuja.
Inakaa mtu inakaa.
So kwa hivyo so pande za Kitale information mazee ina spread design nyingine ngori.
Zinaitwa castles in the air. Yeah. Yeah. Oh, ndio maana waliingia hizo maarea.
Ngori.
Juu niliona hizo mavida. Nikaona buda kuna watu waliingia na mbwembwe buda. Kuna watu waliingia na gate. Kuna
Mi hata sasa mahali ilinishtua ni unajua gari tano zimekuwa vandalized. Gari tano zilitobolewa miguu mazee zikatobolewa mataya. Gari ingine moja ilitolewa mpaka miguu. Na hii yote ni watu wa hiyo mtaa wakisema huyo mkubwa wao sasa kiongozi Natembeya hatashikwa. Na ujue Natembeya ngori yake ni kuiba 1.4 billion. 1.4 billion yenyewe anaweza kuwa ameiba, yes. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini sasa watu wake wanaamua zile za hii ni politics mazee, anachezewa kaba, anachezewa kabaya.
Of course ni politics juu kama ameiba Aliiba lini?
So unasema kuna do amedishi. Ah, sio.
Haiwezi kuwa saa hii ndio hii wakati anabambwa, saa ile ameshikisha siasa kabisa ndio ameiba.
Ah, si.
Unaona? Because kama angekuwa ameiba, wangekuwa washatuambia kitambo. Unajua hizo time zote wamekuwa wakipiga story Natembeya, hatujaiambiwa ameiba. Tunaambiwa tu jamaa anapiga siasa za kikabila. Unajua hivyo ndio tulikuwa tunaambiwa.
In fact Natembeya kwanza hata hii ndio nini yake ya kwanza nishaisikia corruptions. James Kiangata mahali pengine ati amekula maganji za public.
Buda na kule, si unajua kule ni kuna buda nimeona hapo hiyo kwa hiyo video. Buda Mluya.
OMCA, hospital ward.
Sisi tunataka kusema tuko tayari buda. Unajua by the way pia majamaa wana risk. Kushika mtu kwake kwa nyumba unajua inakuanga riski sana. Hata Gachagua kumwendea huko wa Munyoro unajua ni very risky.
So unajua walijiambia vile walikuwa wamejihami. Si umecheki hizo mavideo za hao makarao vile walikuwa kibao, kulikuwa na malori kane, but nacheki kuna makarao wengine wenye walikuwa deployed later after vile wale wa kwanza walilemewa, juu wale wa kwanza mazee walifanywa mbaya.
Hapo hata mkiwa deployed hiyo ni risky area. Unajua kwa nyumba ya mheshimiwa, unajua Natembeya ni mheshimiwa. Na usisahau Natembeya amekuwa akirepresent the feelings of the Luhya man. Unaona? Because ukiangalia hiyo area ya Western kumekuwa na chini ya maji wakisema Mudavadi manzi amekuwa akiwachezea kata ielewe. Unajua?
Mudavadi unajua hata haezi bonga. Kama leo naweza kuwa curious kujua kama amepatiana story.
Atapatianaje story? Na sasa ule jamaa sasa enemy wake number 1 ndiye anabambwa. Na unajua akibambwa, akiangalia ile mbogi imekam, mtu piga risasi, piga risasi nakwambia piga, yani ukiangalia ile ngori yako nayo, unajua mpanga ukimwambia piga risasi pia wagana ana unajua pia mimi nikiwa mbanga na niko na gun na naona huna gun.
Anaingizia, piga.
Na unaniambia piga risasi.
Utaingizia unashangaa. Namna gani?
Unajua watu sawa makarao pia ni binadamu.
Shoot, shoot.
We are human beings, unaona? And then niangalie nione unajua mko watu hauko peke yako. Unajua?
Mko kadhaa, mko kadhaa.
So unajua hata even as a human being, unajua Jemo, Uende kwa bar, uone ule jamaa anataka kupigana na wewe, ni kama ame mean business. Unajua wale majamaa waga wanapigisha chuma hizi machupa.
Anatoa shati.
Anapigisha chupa chini.
Nini?
Anatoa shati mpaka unaona amejiguara damu inatoka. Unajua hata kama ulikuwa unataka kuona
Aya. Alafu kamanzi kake kanakuja anamwambia toka. Unaona vile amerusha demu yake unajua bas. Ati mimi ndio naweza mhandle akiwa hivyo. Enda na huko. Sasa unasikia ni wewe.
So unajua hata kama ni ulikuwa unataka kufight na yeye, utaona
Acha nitulie.
mpaka utaanza kumwambia bro, iko aje gani tu. So wale makarao walicheki hiyo mbogi. Juu hiyo mbogi ilikuwa inakaa hivyo. Ilikuwa inakaa vile nilisikia piga risasi.
But unajua mimi hata kitu inanishtua na hiyo mbogi ni design yenye imejitolea mazee, inasema lazima kama ni kudedi itadedi juu anatembea. So wewe unasema anatembea na vibrate ya level ingine ya juu.
Ai, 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 ule jamaa ukiona, unajua ukitaka kujua mtu ana vibrate ya level moja crazy, angalia wale majamaa wanamfollow.
Aha.
Hao ndio watu politicians waga wanaangalia, sababu unajua ile time utakuja kumfight inamaanisha umfight sasa peke yake.
Peke yake.
Kuna mbogi ingine unasikianga ni kama Siraus, unasikianga kuna jeshi ya
Jeshi ya baba.
jeshi ya baba, unaona kwanga ready to die mzee.
So Natembeya amefika mahali ameanza kuipatapata.
Ameanza kuipata pata. So kama ameipata pata inamaanisha wale watu ambao walikuwa jeshi ya Mudavadi, jeshi ya Weta. So hao pia wanataka kuwa watamove. Unajua hiyo ni wananchi watamove waseme saa hii unajua kabifu kalikuwa hata mahali piga zoezi kabifu kalikuwa ati wewe unatembea naye anaongea na afanyi maendeleo.
Like aya. Aha.
Kulikuwa na kasiasa ka huko kwao kale Kenya kina Mudavadi walikuwa wanamfight nako, unajua kama ile kama ile
Nimekuwa nikikacheki. Sasa si kama saizi si unajua lazima Wetangula na Mudavadi ndio wamekaa chini wakapanga vile huyu jamaa atakutwa.
Yes.
Lakini pia ukiangalianga pande ya Trans Nzoia, Trans Nzoia ni place ingine yenye women rep na senator Chesang na senator huko, women rep huko anaitwa Siyoi Lilian.
Yes, sijui.
Siyoi, Siyoi.
Ni huyo ni Mkale sasa, si ndio? Na Chesang pia ni Mkale.
Wote wawili mazee usikiwa wanapiga Natembeya juu wanasema huyu bazenga hiyo mambo ya
Sasa si imeingia tribalism. Imeingia tribalism.
aha.
Sababu Natembeya mimi naweza nikasema politics zake, unajua ukiangalia siasa zake, na kuna time nilikuwa nimesema hapa kwa Chizzi Podcast back in the day, hiyo time tulikuwa na K, nikasema Natembeya siasa zake zinafanana na za Gachagua mbaya. Ukiona jamaa mwenye chezi ya we, huyo ni jamaa riski. Yeye hatoki Western, unaelewa?
Siasa zake ni za nyumbani.
Kukiwa na mazishi ako hiyo yard.
Eh.
Kukiwa na harusi, ako hiyo area.
Huko. In fact Natembeya hata ni kama ajuangi huku kwingine. Si bado alikuwa regional commissioner tu wa Rift Valley bado.
Si ndio wa hiyo area. So ni the same thing Gachagua alikuwa anadu.
Mm.
Unasikia ampigwa Limuru kwa mazishi. So unaona yeye alikuwa anafuata. Yaani alikuwa tu hapo mlima.
Ako tu area.
Unaona? Ako tu area mpaka Ruto akaanza kuona huyu jamaa hata kama atoki, but hii area yenye yuko is becoming very very hostile.
Eh. Penye yako. Eh, eh,
Unajua mpaka unajua Ruto ako na watu wanamsupport wa Sapere.
eh.
Na hawa Sapere walianza kuambiwa, unakumbuka siku za kwanza kwanza za Gachagua. Walianza kuambiwa kama umepigia impeachment ukae ukijua kule utatembea. Unakumbuka hiyo siasa, hiyo siasa ya na ikabaki walianza kutishiwa mzee, na wakawacha kutokea huko.
Eh, eh.
Sababu hiyo time kuna ndio ile time kuna MP alitolewa Siaka kwa baa. Sijui kama unakumbuka.
Eh, si kuna hata nanisi alipigwa. Ni mgani alipigwa?
Ah, ule mwenye alitolewa kwa baa. Ule alikuwa anaambiwa ule ile saying ya nduinuke muthuri.
Eh, huyo mwenye alipigwa, si ndio? Eh, hiyo kwanza inakuanga ni ya Wamuchomba.
Eh?
Wamuchomba mazee anakuanga ameamua nani aingie akina Ruto.
Eh.
So unajua hiyo time after impeachment akina Wamuchomba hao walikuanga na liberty ya kuingia mtaani wakiwa na freedom.
Yeah. Eh. Mm. Mm.
Lakini sasa watu kama akina Kimani Ichung'wah, akina Eric Wamumbi walikujanga kuingia mtaani late, walikaanga bana.
Mm. Ah. Ah. Sasa it's the same. So mi naona Natembeya as in vibe yake ni very strong, na unaona vibe ya Gachagua vile iko.
Mm. Mhm. Mhm.
So vibe ya Natembeya pia iko hivyo.
Mhm.
Whether hii arrest ni hao wamepanga ama ni gava imefanya, but ilikuwa ni ya kuprove yeye ni mzii, ako na mbogi, unaona.
Eh. Mm. Yeye ni mzii like ako na mbogi, hiyo si ni kutisha tu. Eh.
Na kama ako na mbogi, haijalishi kama women rep na senator wako ile pande ingine, sababu pia hii mbogi ya chini usisahau inataka kuwa na wave.
Mm. Wako ile pande ingine. Eh. Eh.
Hakuna mwananchi utaka kuonekana ako solo, wewe unataka kuonekana uko solo. So that's why Wasapere walipigia Ruto, because kulikuwa na hiyo wave, hiyo hasara, uniambia nini?
Eh, zi zi zi. Eh. Wave wave. Eh.
Mtu wa kuuza mkokoteni atapata nguvu. Unajua walikuwa wameingizwa box ingine hata nikashindwa.
Mm. Eh. So nataka kusema ukiangalia after leo Natembeya ameshajishindia second term.
Yes. Ah, buda huyo jamaa jo ni nare. Alafu unajua kumekuwa na hiyo rumors ya wanataka sana mtu kama Natembeya kwe kwa ticket.
Mm. Mm.
Unajua kama running mate.
Ah, running mate wa nani?
Eh?
Wa nani?
Hawaja decide, lakini wamesema ni jamaa mwenye ako na potential.
Eh.
Because unajua ni jamaa anaweza move a very big block.
Wanaweza pati. Mm.
Unajua mtu yeyote mwenye anaweza move block, hata kama haijatestiwa kukua votes, but wanaona ni mtu anaweza move.
Wana, ah. Anaweza patiwa wa Ruto 2027.
Eh? Nini?
Natembeya.
Haizi patiwa Ruto because unajua ako DAP.
Ah, okay. Ah. Mm.
Na DAP si unaona Salasya anapigwa, Natembeya anapigwa, Wamalwa anapi.
Ah.
Kwa hivyo inamaanisha hiyo chama ndio ina sweep hiyo area.
Anapigwa. Eh.
Eh.
Eh, na hiyo chama imefagia pande ya Western mazee.
Buda mimi nakwambia sasa najua walunje kama wote. Wale walikuwa maaspirant.
Tuko tap tap K.
Unajua wale walikuwa maaspirant.
Eh.
Mimi nataka nangoja nomination ya TAP.
Eh.
Nomination ya TAP ndio tutashikana shingo hapa Kakamega.
Eh, eh, eh.
Ndio unajua nomination ndio mahali wao hutokea. That's where the battle is.
Mm.
Ukiwa wewe ni kingpin, unaona mtu kama Wamalwa, Gachagua, Raila, Kalonzo, hao ni wanasiasa wenye kazi yao, their main business in this country is political parties.
Mhm. Political parties.
Because Kalonzo is a citizen. Yes, he governor.
Eh. Mm.
Yes, he nini.
Eh, raia.
Yeye ni unaweza mclassify kama a private citizen.
Ah.
Raila hajachaguliwa kitu yote, is a private citizen. Gachagua umeona DCP, yeye pia anataka kuwa na block yake.
Eh. Eh.
Wamalwa is a private citizen. Na hao ndio watu ambao wako na wabunge wana control parliament.
Mm. Mm.
So parliament yetu ni kitu ina control na watu wanaweza kaa chini kwa room moja na wa decide ni aje wanadai, unajua hivyo?
Ah.
Sivyo ndo Gachagua alitolewa because ile time Ruto aliambia Rao, unataka namna gani? Nataka unisaidie kutoa huyu jamaa.
Eh.
Rao akamwambia sawa. Akaita Oparanya akamwambia mimi nataka watu watano. Rao maybe hata alimwambia 10. Alimwambia 10.
Mm.
Sikudanganyi. Ruto akasema 4
Oh, ina mwisho. Eh, unajua bana, unaweza sikipata tu Rawa alikuwa ngapo.
Yes, because hiyo time ODM ilivote against Gachagua kwe.
Eh. Eh.
Mbona si kulikuwa na maelewano?
Eh, usikiba na wase wa ODM walichangamka mazi. Akina Junet walikuwa wanapiga hiyo shughuli mbio mbio.
Wale majamaa wa kuchangamuka ni majamaa wa Wiper.
Eh.
And that's why Kalonzo ni best na Gachagua, because anamwambia si unaona?
Eh. Mm.
Mimi ile wakati nilikuwa na nguvu ningekutoa, lakini nikaambia watu wangu wa Wiper.
Na nguvu. Nikatulia. Na Kalonzo like anakuanga akitulia, yeye anafaa kuenda hapo wapi? Juu unajua mimi Kalonzo namwangalianga vile tu nasema biashara yake ni parties. Juu sionangi kama anaenda mahali.
Kalonzo pia yeye akona the Ukambani ama the Eastern region. Yeye ni mtu ambaye chama yake iko na wabunge. Unajua huyu ni mtu powerful. Na hivyo ndio Gachagua amedecide, unaona? Na hivyo ndio Wamalwa amedecide. Na kama hizo ndio siasa ziko, Wakenya wote watakuwa hivyo. Utapata pia majamaa wa Coast very very soon watasema hapana bana.
Wako na chama zao.
Abdul anaitangwa namna gani ule? Abdul Swamad ama nani?
Abdul Swamad huyo.
Watu waungana vikundi vikundi. Sisi hatutakubali kama wapwani.
Lazima tuweke chama chetu. Chama ya Costo inaweza itwaje? Chama ya Costo.
Mi the way naona very very soon utapata wameshikana sababu look at it.
Wala.
Matiang'i si ako na chama yake.
Matiang'i chama yake ni UPA ama inaitwaje?
Hajailaunch lakini watu wanajua hii.
Tuseme tu hata Jubilee labda.
Mi hata niliona hata maofe. Niliona mapicha.
Oh, akona mpaka ofisi.
Buda hapa wase wana analyze Buda. Si ni huko maeria za huko Makisii nini nini Nyamira.
Asharudi Mayolo kwanza.
Si unajua zi hajarudi Mayolo.
Ako Kenya.
Si unajua mtu anzia home. Si nimekwambia ni kama Natembeya. So yeye siasa zake zote anatuanga pale kwanza mtaa. Si unaona vile alikam ni ile tu gani ile.
Homecoming.
Si unacheki vile alichangamsha hizo maeria mpaka akina Arati wakaona wa.
Homecoming alivuruga.
Hii ndio venye tunafaa kuwa nayo. Unajua pia ni mwanasiasa. Tena hao majamaa huko walianza kumuona. Arati! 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 Arati tunakuambia wale.
Arati nasikia aliingianga hiyo msafara mazee kikuwa tao, yeye hata hakuanza na hayo, alikuja akadandia mazee.
Nilicheki mavida hapa kwa majamaa wa Kisii.
Hadi akina Osoro. Aha.
Osoro naye alibonga mbaya. But yeye si unaelewa ni mtu wa Ruto, si unajua?
Kwa hivyo umesema politics watu wanaanza home kama Natembeya.
So watu wanaanza home. So mimi naona very soon Coast watakuwa na nini? Because kama Matiang'i ame take over tuseme the South Nyanza, which is now Kisii region, na hiyo Nyamira na hizo maeria, and then Natembeya kuja sweep Western vile inakaa ni kama ana sweep, Gachagua kuja sweep hii maeria nyingine ya Wasapere na DCP, and then kukue kuna mtu mwingine kama Kalonzo. Kalonzo bado si unajua ako Ukambani atoki. So wale majamaa wa Coast walikuwa wana support Rao because alikuwa na Western na walikuwa wanaingia part of a bigger group. Sasa unajua watabaki ni kama hao peke yake ndio support system.
Support system.
Wataona kwani sisi tuangalia kule kwenyu kwa chomeka.
Sisi hatuungani.
Kwanza watu waunganishe kwao kabla waje pwani.
Tushatoala nyi mshatoala. Bana inaenda kukua ni ngori. So mimi hata by the way vile unasema hata Kalonzo ako tu na wasiwasi hata bado ukisema ngako ni hiyo block yake.
Nakwambia Kalonzo bado.
Juu unajua mazee Gachagua amejipiganga kifua mazee anasema lazima atasimama. Lakini tunafika huko kwa Gachagua, si ndio? Turudi mazee hapo hivyo kwa Natembeya kidogo. Natembeya mbona hakujangi kupatana na akina Kalonzo, yeye anacheza tu mtaani aendangi hata.
Natembeya si ni siasa buda, ni siasa. Unajua tukiwa wana siasa tunakuwa tumekapanga. Unajua kuna ile short game na kuna ile long game. Hatuwezi tukuonesha kadi zetu zote game ikia.
Ikianza.
Si uko na all the time in the world kutukalkulatia kujua wako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So mimi lazima nidu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
So Natembeya anacheza Western, akuwe as powerful as possible. Gachagua naye asha declare anacheza Central. Haya, Kalonzo kila mtu anajua, hakuna haja mbonge story mob. Ukiangalia Wamalwa ambaye anatembea na nani?
Natembeya.
Anatembea na Gachagua ndio mkubwa wa Natembeya.
Aha. Wanatembea, wanatembea.
So hakuna vile Natembeya anaweza piga shughuli akiwa solo. And then Natembeya kule ametoka ni wapi?
Si ni Western?
Ametoka azi.
Ametoka?
No, politically ametoka kwa mkono za Uhunye.
Aje.
Si hata yeye mwenyewe alisema kwa interview, akasema hata ile time alikuwa anaenda Quran, Uhunye ndiye alimbless na hata akamsaidia kwa campaign.
Oh. Mimi unajua mimi nilimwacha ni regional commissioner.
Ai, si alikuwa mfanyikazi wa serikali akienda kurun governor.
Oh, so yeye alimbless hivyo, nimecheki.
Si ndio alimbless because regional commissioner sasa wewe ni mfanyikazi wa serikali. Na ndio na sasa ndio ucampaign.
Nimepata hiyo.
Si lazima uambie serikali either una resign.
Nimepata hiyo aspect.
So unaweza tumia position yako kucampaign na wale itakuwa unfair kwa wale wengine aspirants. So Uhunye akambless na akambless pia na maganji kulingana na vile alisema. So yeye ukiangalia mostly anaweza kuwasaidia kina Gachagua because Uhunye na Gachagua ni kama wako same, because Uhunye ana support Matiang'i na Gachagua pia ana support Matia.
Wase wako same. Matiang'i.
Unajua ni siasa. Unajua siasa. Siasa kuna series nilikuwa na watch inaitwa Narcos. So hiyo katika hiyo series kuna jamaa Alikuwa ni drug dealer. So unajua ilikuwa ni ama drug dealer.
Mhm. Eh.
So kuna karao alikuwa anajaribu kumuelezea.
Eh.
Alikuwa anajaribu kuelezea karao vile ma drug dealer work na makarao.
Mhm.
Anamwambia mimi kama drug dealer, mimi ni panya na wewe ni nyoka.
Eh.
So unataka kuniku na najificha, unaona?
Mm. Mm.
Alimwambiaje? Alimwambia mimi ni paka na wewe ni nyoka na huyu ni panya tunataka kumkula.
Mm. Eh.
So another drug dealer. That's why wana nini wana snitchianaga, huyu ako hivi na huyu ako hivi.
Oh.
Because wewe unataka aishe ndio uuze dawa zaidi, na huyu karao anataka aishe ndio kazi yake ya law enforcement ikue.
Mhm. Zaidi. Ikuwe poa.
So anamwambia tunakimbizananga, tunapigana kama paka na nyoka, lakini wakati mwingine tunaona panya kubwa tunaacha vita.
Mm.
Tunaulizana hii tukiua si tunaweza gawa?
Tudili kwanza na hii alafu saa tukuje kwa sisi.
Alafu sasa tukimalizana, so alikuwa anamwambia kuhusu kubetray Pablo Escobar.
Mm. Eh.
He was talking about Pablo Escobar is a very big deal. Hata nyinyi kama law enforcement, he is the most wanted man.
Mm. Man.
Mimi si most wanted. Hata ukinibamba haitasaidi.
Eh. Haitasaidia.
So acha nikusaidie kumaliza ule na wewe unisaidie kumaliza hii ngori yangu ya madawa.
Hii. Mm.
So ni hivyo hivyo. So Uhuru na Gachagua wanataka kumaliza.
Aha.
Wote wako na beef na wote wako na something against.
Na Ruto. Na wata eh.
Usahau Uhunye alivumilia sana. Unajua watu usahau vile Ruto alitusi Uhunye. Watu usahau sahau.
Alijikaza, alijikaza.
Buda, unajua huyu jamaa juu alikuwa anampeleka siaka ingine nini?
Mbaya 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 mbaya.
Ndio ifike mpaka mahali Uhunye muite tanga tanga.
Eh.
Ilikuwa imekuwa too much.
Mm.
Akasema sasa wewe hata ofisi imejaa vumbi.
Au kaangi.
Ni kutangatanga Kenya mzima siasa.
Kwanza hapo hivyo towards siku za mwisho, kuna vile nani alicharge design nyingine mbaya. Ruto, alichargingi mazee, alikuwa anakula moto anamwambia, bora usiniulie watoto wewe. Wewe mlevi, mimi ni mlevi.
Usiniulie.
So unajua kila time akiuliza kama yeye ni mlevi na kwanga anachomea tu Uhunye hapo hivyo.
Anachomea Uhunye na Uhunye unaona alivumili.
Eh.
Na imagine Uhunye alikuwa anamwacha akue pia kumimpeach, unajua?
Mm.
Alimchorea tu.
Hakumsumbuanga.
Hakumsumbuaga. Juu pia unajua Uhunye, unajua pia kutoka kwa familia hizi ma royalty wanakuambianga tu live.
Eh. Mhm.
Juu washaona vitu kama hizi, wanakuambia usitandike deputy wako.
Mingi. Eh. Umwache tu akue tu poa.
Unaweza mistreat, ndio, si ndio?
Eh.
Lakini usimtandike ile ati kisiasa ile hata hajarani.
Mm.
Wanakuambia because in these families hawapigangi my enemies ile kummaliza.
Eh.
Wanampigaga ile kidili. Unaona unapelekwa teke and then unaambiwa ni aje.
Uh-huh.
Bali atupelekane mbio hivyo, si tupunguzie ushuru kwa hii kampuni yetu 2 3.
Mhm.
Unakumbuka pia mimi nilikuwa na option ya kukuimpeach lakini nikawa naona unajua vile ulinipiga siasa mbaya.
Mm. Nikachorea.
Unaona mimi nilikuwa so hivyo ndio wanafanyanga bio because wamefundishwa hii.
Eh. Hivyo.
Wamefundishwa hivyo, anaweza work na Raila, anaweza work na Ruto.
Anaweza na kila mtu.
Anaweza work si unajua hao ni royalty buda.
Hadi saizi nimecheki kuna familia hiyo ya kina Moi. Kuna kampuni fulani wanachapanishwa. Sikucheki ni kampuni gani, but ni EACC ilikuwa inawazungusha hadi ilikuwa kwa gazeti za leo. Inawaambia zile za rada, like hiyo kampuni sasa eventually sasa kulingana vile story iko inafaa ifungwe. So mpaka inafika watu wanashangaa, Standard bado ndio hiyo inadunda na bado ni yao. Ndio hiyo hiyo kampuni nyingine bado inapigwa, unashangaa, huyu ni Moi yule mmoja tu familia yake mazee inanyoroshwa juu.
Sasa si unajua Moi ndio ata provide the finances for the opposition in Rift Valley.
Mm. Mm.
Because unajua the Moi family is one of the richest families in Kenya.
Eh. Mm.
Na the Moi family iko na political interests because it is a political family.
Mhm.
Ni kama Kenyatta ni a political family.
Yeah. Eh.
So wanaweza taka kuwa na control. Kama vile nimekuambia.
Mhm.
Yeah? They want regional control. Kama Gachagua. Gachagua kuna regional.
Mhm.
So that they can have members of parliament wanaongelelea mambo ya ndio kukiwa na any bill.
Mm. Hapa hivi nasikia iongei. Ina record tu bado? Ah, sawa. Aya, acha tuendelee.
Usiweke hapo, weka tu down.
Aya, ati unasemaje? Ati wako na interest?
So the Moi family wako na interest in politics.
Aha. Eh.
So unaelewa?
Aha.
Na ni a political family.
Mm.
So wanaweza taka sana kuwa kama the Kenyatta family ambao wako na influence kwa Wakikuyu, ama kama Raila, the Odinga family ambao wako na influence kwa Wajaka, wako na their members of parliament.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wakitaka ka bill maybe ku favor one of their companies, Watatuma mtu kutoka kwa chama yao KANU. Unajua wao bado wako KANU mzee, chama ya mzae.
KANU bado inakuanga kazi.
Sio ndio chama ya the Moi family mzee.
Hiyo kuanga mboka bado.
Sasa sasa si imejaribu
Like iko na members. Ule wa mwisho, I think mtu wa mwisho niliona
imejaribu ilijaribu kuchange kajogo kakae design ya ki new generation.
Lakini bado ni KANU tu bado.
Bado ni KANU.
Mimi I think mtu wa mwisho nilionanga wa KANU kama sijakosea ni Poghisio.
Eh?
Kuna jamaa I think alikuanga ni senator ama sijui ni nani kwa ile nini.
Yeah, so wewe unaweza ukafeel aje ukiangalia the Odinga family iko na control of Nyanza, ukiangalia the Kenyatta family, hata kama Gachagua wanawapiga, but iko na some control kwa Wasapere through Jubilee.
Nyanza. Wasapere. Ah, Gachagua hawezani pigana na kina Kenyatta, ako mbali bado.
Unaona sasa nyinyi mkiwa the Moi family and then Ruto amewanyambia hiyo design ile area, wataka mtafeel fiti.
Juu yenyewe Ruto amewapeleka mbio. Ah, zi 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 zi.
So hiyo ni beef. Hiyo ni beef because usisahau hizi families zo compete. Zo compete, wanakwambia how many members of parliament do you control in your family? Unaona? Sasa nyinyi mnanyamazishwa kwa hizi mkutano kubwa kuu. For example, mkutano ya Gachagua, Wamalwa, Kalonzo. Si unaona Gideon Moi yuko lakini watu wamuongelelei.
Juu hata ana mbunge. By the way, KANU iko na MP yote.
I think yetu ndiye alikuwa senator.
Oh.
Ilikuwa tu ni yeye solo.
But hiyo familia wa jamii inakuanga imenijamisha juu. Aso ametoka Baringo, mtoto pia amekuja akakuwa senator hiyo mtaa, na hiyo mtaa bado imechapa design nyingine mbaya.
Buda, sasa hiyo kuchapa ndio control. Watu wakipata do mna lose control. That's why bado ndio the number one family. Because hizi family zikisuppress wasee wasidosike, unajua wana imagine wakikuwa wadosi for long watakuwa in control for
Ah, na si But nikuulize, ni gani rahisi between kupatia wasee do, watu wakuwe na dosi utamake do mingi ama ukiempower wasee wa make do na biz zote ni zako?
Sasa nao sasa watu watakuwa na doo mingi, utamake doo mingi, lakini watu watakuwa na freedom because mtu ako na pesa huwezi mcontrol.
Oh, nimecheki.
Mtu ako na pesa hata akuwe mjinga huwezi mcontrol.
So poverty ni deliberate.
Poverty inakuwa deliberate. Definitely. Ama ma big fish wote hawezi taka ifike mahali penye sisi wote tuko na internet kwa nyumba, tunaelewa the English language. Because sasa utadanganya nani? Tutakaa tu chini tuseme we don't need the Odinga family.
Ndio maana
We can choose Jemo.
okay. Na mumfund.
Sisi wote tunasema what will Jemo do? Tunasema wacha tumpatie 5 years, asipo deliver, so hizo dynasty za kukaa kwa politics 40 years unaona zitaishia tu hapo.
Tuone. Aende. Itakuwa ni unakuja kwa umesonga, unakuja umesonga, unakuja umesonga.
Lakini sasa ukikuwa wewe ndio umekafunga, unaweza rudi huko mashinani, ushike mtu mmoja mkono, umkampainie na akuwe MP, and then urudi huko useme wewe simama, unaona huyu si nilimtoa hapa.
Aha.
Mnasema
Wangapi wanasema nilimtoa, wangapi wanasema nilimtoa? Aya, sasa tukikuanga tu hapo mazee kwa kutolewa. Sijui kumecheki Salasya mazee vile amekuwa anatolewa teke. Salasya jua amekuwa na siku ingine mrefu.
Pelekwa siaka moja haina wengi.
Aha.
Amepelekwa, I think alikuwa kotini leo. Hii video unaiona of course kesho, but alikuwa kotini leo.
Aha.
Amezungushwa zungushwa kotini. I think alikuwa kwa for court 2, akasikia hiyo charge sheet iko na problem.
Aha. Alikuwa ameconfuse koti.
Koti akaingia koti ingine. Unajua pia
Huyu jamaa zilikuwa zimemrarukia wewe.
ni mtu zinamrarukia huko hivyo nini.
Mbaya mbaya mbaya.
Anakaa kuuliza watu huko hivyo kwa sela. Huko ni kimoja ni seti. Mimi ndio naitangwa PK.
Kaliru Seresia.
Kalerwa, kalerwa. Wafanye vile wanataka. So ya huyu jamaa.
Kwanza ngori yake ni hate speech.
Ngori yake ni hate speech. Lakini sasa unajua Salasya, unajua wana try, wanajiharibia.
Wanatry ni kama sio wao wamempea kazi.
Wangewacha. Unajua kuna vita zingine watu husema kuna vita zingine si worth it. Si unaelewa? Kama lakini kama hii ya unajua una fight Salasya na una fight Natembeya na una fight Wamalwa.
Ah, zote ni worth it. But unajua,
So inaonekana ni kama una fight Western.
but unajua ya Salasya ni ngori juu kuna wasa wanasema ati mpaka raundi anaweza kuwa anapiga Sala. Juu Salasya amekuwa anapiga ngarau mbaya akisemanga vile ODM itafukuzwa. So unacheki Salasya ako na my enemies kibao mpaka sasa huwezi point out.
Sasa it doesn't matter, but watu wanajua ni gava inampiga.
Oh, na wote wako kwa gava.
Watu wakikuona kotini wanajua ni serikali inakupi, because serikali ndio iko na power ya kukupeleka, ama serikali iko na power ya kustop.
Inakupiga.
Waseme hiyo story. Mimi nasema tu haikai poa, haikai poa. Hiyo ni vita. Kama ni gava inampiga, Mi naona ni vita ya kifala.
Eh.
Either wachague mwenye wanadai, wachague Natembeya ama wachague Salasya.
Ama Eugene.
Sababu anyone mwenye mtapiga Eugene Wamalwa kwa saa hii, Eugene si unajua nimekuambia yeye ni ako in business of political party. Yeye as long as Salasya ako juu na Natembeya ako juu, business is booming.
Yako sawa.
So unajua
Yeye anafungua tu TV anawacheki.
yeah, you know what I mean. Ukule kwa mabusa kule kwa Olunje kabisa. Ai, sasa utaje ODM. Unakwambia nini wewe unaleta ujinga kani? Sasa kama huyu Raila sasa ndiye anapika Salasya.
Tapuke.
Na Salasya sasa ndiye anamwakilishi sasa wa tap.
Kama Salasya ulicheki mazee aliponea ati shootout. Ulichekizwa mataa kwa picha yake nini X eh?
Nicheki
Mazee ameponea ati ameshutiwa na akisema life yake iko in danger. Mimi nashangaa Salasya hizo ni magodi.
Sasa sina kwambia hiyo ni vita sio worth it. Si worth it.
So nani anampiga?
Unaona?
Wewe unasema ni gava.
Mwenye anampiga sio worth it.
Si worth it.
Si worth it sababu mahali Kenya imefika hata hii anatembea. Watu wanajua ni gava. Utasema si gava aje?
Hakuna.
Unajua? Hii Salasya utasema si gava aje na ako kotini. Unaona? Watu wanajua tu ni so kama ni majamaa wenye Ruto amezei na ni majamaa wake, waambie tu chezeni chi. Unajua sometimes kuachia wasee inakuanga pia ni power. Unaona kama unye vile ilifika mahali hata akatoka kwa mtandao. Si unachiki unye alikuwa anatukana. Si aliitangwa mpaka Jaden. Unakumbuka alikuwa ameitangwa hivyo?
Hata na mambo.
Kila kitu yenye anaandika kwa Twitter, wasee wanasema kwani mami amekufukuza? Yaani alikuwa anaenjoy hiyo design nyingine, akasema tu haina haja. Kama ni hivyo mmeniamulia.
Lakini yeye pia ni mrahisi, angejitoanga, angebakingi.
Si unajua aliangalia
Si anachapa tu chupa jamu alafu sana ingia comment section. Unaona vile Sonko ana dealing na sisi.
lakini si unajua unye lazima uelewe ni cool kid.
Eh? Asiye kwani Sonko sio so Sonko sio cool kid.
Wacha ujinga.
Sonko ni mtu amekuwa jela man.
Acha Sonko. Hata mtu wa Sonko si cool.
Huyo Dhiki Sandra.
Cool kid si cool kid.
Dhiki Sandra unajua vile Sonko ana jamii mingi wewe ukisikia ukitaja Dhiki sika cool kid ako.
Nakwambia the behaviors. Behavior, unajua ma cool kids, cool kid kutoka azaliwe. Jina kama malaya. As in they are not used to those kind of insults. Unanielewa? Hiyo kwao that is ghetto. Unaelewa? Hiyo ni cool, that's so ghetto. That's so ghetto.
Huyo dem sasa labda ndo anajua tu how hizo tu za kina Cardi B.
Unaelewa? Na hizo pia hawatajagi mbele ya watu because wamefundishwa ile etiquette. Hata kama umekasirika, usikasirike mbele ya watu.
Sana mbele ya watu, kasirika peke yako.
Because wako na other ways of dealing with you. Unajua kama umesota, the only way of dealing with someone ni kumtu. Kwani ni uongo?
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Kwani ni uongo?
Unamtusi.
Unapata kama jirani mmekosana. Mnatukanana, mnatukanana, mnatukanana.
Mnamalizana.
Beef inaisha, hakuna mtu anaenda karao. Lakini hao they have other ways. Anaweza enda abonge na Kinoti amwambie, ai, huyu jamaa ananisumbua sana. Weka tu sarakasi, mfinye tu kidogo.
Kidogo tu.
Mfinye tu kidogo. Wewe buda unashikwa, unadharekwa haraka haraka. Unauliza unacheza na nani?
Na Madisei wanapiganga hiyo mboka. So hebu nikuulize.
Buda wanakudhareka na wakwambia wanakupigia nini? Wakwambia wewe unajua unacheza na nani? Nakuuliza unajua unacheza na nani?
Aha.
Umeambiwa uache kucheza na wanau. So unajua ukitemwa watu wanakuambia ulicheza na mba.
Oh, sa unajua mi vile na imagine hizo ma meetings zi kuanga ni vile mimi uzichekingi kwa movie.
Yeah.
At sa for example kama Gachagua sasa vile jana usiku ilikuwa inasemekana amepotea, ama tuseme Natembeya saa hizi vile ameshikwa kwa na watu wa EACC.
Yeah.
Penye yako mimi before ifike kesho asubuhi, mimi kichwa yangu inaniambianga walienda wakameet na Ruto in person na akaambiwa utafanya hivi na hivi na hivi, alafu sio meeting inasafishwa kama haikuwa hii happen. Then saa kesho yake ukisikia anatembea anabonga vi different na ule mwenzake. Like sijui mbona mimi na imaginingi wanapatananga au
First of all, kitu yote yenye politician anadu anaifanya for political interests. Either anataka kuwa governor atengeneze do, unaona, ama anataka kuwa kingpin kama hiyo sasa utengeneze do, as in zinakuanga. So huwezi rule out Natembeya kubonga na Ruto, huwezi rule out because hata anaweza mwambia, anaweza kuja tu amconvince, amwambie bro, mi ni 5 years peke yake, haina haja tufurugane because mimi naenda kuimpeach.
Hata meeting ya physical.
Unajua wanakuprovianga watakuimpeach. Wakishashika tule tu MCA kale kanaleta noma, unajua Kana yani kuna vile watacheza, unajua ni gava. Kuna vile watacheza buda, unaweza anza hata kuharasu bibi yako, watoto, unajua vile hizo vitu kuwa.
Akicheza si ni mpaka
Wife anze kuambia sasa ni nini, hizo vitu zina affect familia. Unajua wanaletanga pressure mpaka kwako kwa nyumba, unapata mtu yeye alidisappear, unaona kama mturi vile mtu yeye alidisappear.
Anashangaa.
Akienda kwa nyumba mama anamwambia, sasa wewe ni CJ hata mtoto wetu wako unajua inaanza ku nini. So wanaweza tafa shutu tu MCA, juu ni tu mtu tu wa chini. Na unaambiwa ukitaka hii story yote iishe, milioni 5 in dollars. Unaona? Mission ni ukikubali unapatiwa pesa na mission ni very simple, kutoa Natembeya.
Anapewa sasa.
Hakuna kitu ingine na huko peke yako, ni nyinyi wo. Sio hakuna mtu atakula huu. Unajua mnaambiwa hivyo. And then mna meet kama mbogi. Si unajua watu binadamu ni wale wale. Kwa hiyo mbogi unapata kuna wale wanasema mimi nitachukua. Mimi sitaki ngori na gava, mimi nitachukua.
Na gava.
So utapata tu utatoka. Si hata ya Gachagua ilikuwa hivyo. Si ulisikia akisema vile
Wasi walikuwa wanapatiwa. Kwa hivyo Gachagua anajuanga kitu anasemanga 10 million 10.
Buda jo ilimuuma sababu ni majamaa kutoka Mushadha hata anawamezea mpaka wajamaa wa Madhera.
Oh, si hata Kanja anakuanga huko mtoto yetu.
Si nakwambia, nakwambia ilimuuma mbaya sana. Wa kwanza akiwa cheki inamuuma mbaya sana. Sababu hata na nikushua hata ile akibonga nayo anamwambia hata ungeniambia nikupatie hiyo do. Ningekupatia hiyo.
Juu hiyo dosi ni kidogo sana kwa Gachagua mazee.
Ni do kidogo sana. Alafu sasa amedecide, ndio maana ameleta hii chama.
Hii naye atawafagia.
Amedecide ama jamaa nataka niwapunish vile hata
Kwanza mi place nataka kuona sana ni Kikuyu. Nataka kucheki Kikuyu atapeleka Kimani Ichung'wah teke gani na Mathira yenyewe, Eric Wamumbi ataona siku inakaaje, na pia Murang'a Women Rep anaitangwa Betty Maina.
Betty Maina.
Hizo ndio zile vitu nataka kucheki peke yake. Kimani Ichung'wah, Betty Maina peke yake. Nicheki hapo sasa nijue na Eric Wamumbi ni namna gani mazee.
Haina noma. Tuseme sasa kwa hiyo video nyingine tunakaa mtu tupige hiyo story ya Gachagua hapo unaona.
Tupigie story nyingine ya Gachagua mazee.
Sasa basi hiyo video ya Gachagua tutabebele kesho.
Aha.
Kesho tunaachilia video nyingine.
Same time.
Same time because tulikuwa tunaangalia Gachagua kuna kitu amebonga.
Gachagua mazee.
Tuko na tuwezi changanisha saa hii. Kwa tunataka kwanza tupige hiyo story ya Natembeya but Moro si hiyo story ya Gachagua.
Lazima tuchangamke nayo.
But video tuna record leo so kuiona ni
Saa hizi.
make sure umefollow Jemo Mtaani TV Kenya.
Mtaani TV.
Subscribe by the way. By the way umefika ngapi on YouTube?
Niko tu 4K nimemark time hapo.
Buda jo, usijali mzee, watu wanakam. Make sure ume subscribe kwa Jemo Mtaani TV Kenya and then follow on TikTok. On TikTok by the way anashikisha kule nare mbaya sana.
Mbaya sana.
On Facebook pia ulisema?
Pia huko niko na 82 followers.
Buda wanakaa.
Pole pole.
Buda wanakaa.
Watakuja tu.
Sasa hii ni Chizzi Podcast.
Chizzi Podcast.